Tena unafiki wanyie wasenge Firauni wasanii upelekeni kwa mama zenu. Simezoea kufanana na mama zenu. Unafiki wenu upelekeni huko. Mlikuwa na uwezo, wanasema kinga ni bora kuliko tiba. Kinga ni bora kuliko tiba. Nyie mlikuwa na uwezo kutoa speech kwamba hili taifa lipo siko sehemu nzuri. Mmekaa kimya kwa mama zenu, mmefunga mikundu yenu, mmekaa mnafirana tu, mnaangalia nayoendelea. Leo hii ndio mnakuja mnaandika nyoka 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 nyoka, wasenge nyinyi. Kumanina zenu kabisa. Kuma nyoko zenu kabisa. Mbwa nyinyi kabisa. Hamna maana katika taifa letu. Nyie mimi na wasiwasi si wa Tanzania. Si wa Tanzania kabisa. Mtanzania mwenye akili timamu kujielewa. Hata kuongea neno kwamba like this is not okay. Mmekaa kimya. Leo mpaka watu wamekufa zaidi watu 10,000. Ndio mnakuja nyoka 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 watangulia kwa amani. Kumara bibi yenu mbwa kabisa nyie. Kuma nyoko zenu kabisa nyie. Hamfai, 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 hamfai. Watanzania, ole wenu mtu aende kwenye hizo show zao. Mnajua anakoishi, nimeshawaambia, mnajua anapokaa. Wanapatikana vitoto vyao vyote mnajua vinakaa wapi, vinasomea wapi. Watoto wamekufa hawana baba zao, hawana mama zao. Hilo taifa ni Tanzania peke yao. Halafu hawana chochote, maskini ya Mungu, hata mia hawana. Nyie mnaweza hata kununua maji. Mmeshindwa kusema kwamba mtoke kwamba mseme kwamba jamani hapana. Hapana, mmetishwa namna gani serikali makalia kichwani? Hata kama mmeongwa, sio hivyo. Hata mngepewa trilioni na matrilioni ya pesa, hazilingani na roho ya binadamu. Roho ya watu ndani 10,000 mnaweza mkainunua. Mnaweza mkanunua roho za watu waliofariki 10,000. Washenzi nyie. Washenzi kabisa.
Lecho Dangwa, hey, Diamond, Rayvanny, sijui nani, hao wasanii wote wa Tanzania, I'm telling you, hawatapata amani. Amani ndio hawataipata. Nimeona just yesterday, tangu juzi, wametokea sasa wengine wakisema, wakituma jumbe za rambirambi kwa wale watu ambao walipoteza wapendwa wao katika hii mafurugano yenye yamekuwa. Wametokea wengine wakacha hadharani wakasema, tafadhali naomba mnisamee kwa sababu ninajua niliwakosea. Unajua hata Waswahili hawakukosea waliposema majuto ni mjukuu na huja kinyume. Sasa hivi ndio hao wasanii wanakuja kustuka, kumbe kuna mahali tuliwekwa ambapo hatukuwa tuingie huko, na sisi tukajidanganya maybe kwa sababu ya ile pesa kidogo ambayo tulionyeshwa, kwa sababu ya ile pesa kidogo ambayo tulipewa, tukasahau hawa watu ambao tumelipwa tuwakanyage ndio mashabiki wetu, ndio wanatusukuma katika kazi zetu za kila siku. Mtu akafurahia furaha tu ya muda kidogo, lakini kuanzia hapo kampeni zimeisha. Sasa hivi wanataka waende kuanza zile show zao kama kawaida, tamasha hapa na pale, lakini Watanzania wameamua, wamesema hatuwataki, mlitusaliti na hata hamkutuonea huruma hata kidogo. Sasa nakwambia wasanii, tumbo ni moto, tumbo zinachemuka maji, na ndio unaona wameanza kutokelezea tu, nisamee, nisamee, fanya hivi, sijui nini. Sasa ndio wanakuja kurealize kweli they were used up. Yani mwenye aliwalipa pesa ya huo muda mfupi, lakini wapoteze pesa ya muda mrefu ambao wangeitengeneza. Because mimi nilikuwa naangalia angalia tu kwanza mtandao wa Instagram, mtu kama Diamond amepoteza followers, followers wametoka. Mtu alikuwa amefollow na ananifollow kabisa, anaenda. Hii yote ni kwa sababu ya hasira zile ambazo wananchi waliangalia hivi wakaona hawa wasanii hawako na sisi kabisa hata kidogo. Na siri ikatokea kweli, they were paid, walilipwa ili waweze kumfurahikia na kumuimbia Mama Samia, waweze kujaribu kufuta umati, kuonyeshana that Mama Samia ni mzuri, ni mwenye maendeleo. Kwanza ukiangalia msanii kama Diamond, kuna message alikuwa ameandika kabisa, anamtaja mama yangu, Mama Samia, amefanya sijui nini, ametengeneza mabarabara, amefanya sijui, alikuwa ameandika message za kumsifu nyingi, lakini alipoona moto umewaka, kumekaa kubaya, akadelete zile email, zile post zote. Alipodelete, muda ukaisha, wakati Samia aliapishwa tena akaonekana akiweka posti zingine. Ndio Watanzania wamekasirika, wamesema tusiwahi wa support hawa wasanii hata kidogo. Jameni, nakwambia kumewaka. Msanii kama Alikiba amepoteza ma followers kwa Instagram 3,000. Hiyo ni zile hesabu zenye nilifanya kufikia yesterday, leave alone today, because kuna uwezekano bado kuna wengine wanaoendelea kuwa ni follow kutoka. Anyway, wasanii wa Tanzania, you need to run something, because wale watu ambao wamesukuma wasanii mpaka mmefika mahali mmefika ni hawa raia, ni hawa raia. By the way, hata ukiangalia kwa hiyo Instagram yako, uangalie kwa YouTube yako, uangalie wapi, uwezi ukapata Mama Samia akiwa amesubscribe kwa YouTube yako. Uwezi. Uwezi. Angalia tu. Na ukipata hapo hapo amesubscribe niambie. Hakuna. Uwezi muona. Wale watu ambao wamesubscribe kwako, wale watu ambao wanakusukuma kwa ajili ya kimuziki, nyinyi wasanii wote, ni hawa watu wenye wako hapa chini. Ni hawa watu ambao waliwaita kwa majina yenu na hamkusimama kuwasikiliza. Mkajifanya viziwi, masikio yako yenu yakafunguka tu kwenda kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Matokeo yake ni hiki chenye mnakiona. Wasanii wamekutwa mahali pabaya. Wasanii wamekutwa mahali pabaya. Kila siku, kila kuchao ni kusomewa. Nyinyi wasanii mumetutupa. But that is one sign ambayo unafaa kuangalia ujue wananchi they depend on you. Wanawasikiliza nyinyi sana. Next, kama itawezekana murudi mahali mulikuwa, nyinyi wasanii mchune masikio na mjue vizuri. Usije ukakanyaga bakuli ambalo umekulia ukadhani kesho hautaweza kusikia njaa kwa mara nyingine. Anyway, mimi nawapatia ujumbe tu. Wasanii wao wamejipata babaya, but anyway, as time goes by, ni nyinyi mnaweza tena kurudi na kubuild your name again, manake already mulichafua wenyewe.